Ndugu yangu, karibu sana. Mimi hapa ndio kwangu. Mimi ndio kwangu hapa. Unaona bwana. Na mimi unavyoona ninaishi hapa kijijini, sina baba, sina mama, sina dada, sina kaka, sina mjomba, shangazi, babu wala nani. Kwa mji huu hapa mimi ni wa kwangu. Kwa karibu sana. Naona mama wazazi wangu wote walishatangulia mbele ya haki. Sasa labda niseme kitu kimoja kizuri. Unajua nimekupokea na ndio maana tumeketi hapa nje ili pia na mimi nipate ule uelewa wa kukutambua wewe ni nani, uko gani, umetokea wapi na kadhalika. Ili kidogo na mimi sasa niwe na amani. Mfano hata nikiitwa na serikali ya kijiji, nikiitwa na mwenyekiti, nikiitwa na nani, niseme bwana huyu mtu anaweza kweli naweza kusema ndugu yangu, lakini ni vyema nikakutambua unatokea wapi. Hilo ndio swala la msingi.
Mimi naitwa Kibanda Bomoka Makungwe.
Kibanda?
Bomoka Makungwe.
Ndio.
Kwenye familia mimi ni mtoto wa kwanza na mimi ndo wa mwisho. Mama yangu alifariki, baba yangu alifariki, na pia nilidhulumiwa mali na ndugu.
Sio binadamu wabaya.
Vile mimi nimetokea Vingunguti
Vingunguti ya Dar es Salaam hii sasa.
ya Dar es Salaam.
Wanaita kiembe mbuzi.
Nilipambana kimaisha Dar es Salaam. Unajua kama rais wetu anavyosema Magufuli hapa kazi.
Hapa kazi tu.
Sasa Dar es Salaam jua kali. Jua kali sana. Nikakaa nikajifikiria nikasema niende mkoa wa Tanga. Na nilipofika Tanga nikaambiwa kuna sehemu kunaitwa Magoma.
Hii ndio Magoma sasa hii.
Mimi hapa Magoma na kama wiki mbili.
Uko hapa.
Huwezi amini ndugu yangu. Nimeomba sana hifadhi, wananikatalia. Lakini cha kushangaza Mwenyezi Mungu, wewe umenikubalia kunipa hifadhi. Mimi nimekuja huku Magoma, mimi kazi yoyote, kulima, matofali, yani kazi yoyote nifanye. Lakini nashukuru
Sawa bwana Bomoka, karibu sana. Ni vyema tukatambuana. Unajua ukitambua na mimi kwa mfano leo sasa ndo naweza nikatamba hapa nikasema huyu ndugu yangu anaitwa fulani, anatokea sehemu fulani. Na watu wengine wanajua mimi sina ndugu. Kwa hiyo ni vyema na mimi nakwambia nimekukaribisha kwa moyo mmoja. Yaani wewe hapa huu mji wote wangu. Na mimi wazazi wangu wameniachia mashamba mengi sana. Wewe utalima huko, tutalima vizuri tu. Na ukitoa hivyo pia huko sasa kuna matajiri ambao wanapenda kulimiwa. Unaona eh? Yaani kuna matajiri wengi, kuna tajiri mmoja aitwa Piusi, kuna tajiri aitwa Kimalio, unaona? Kuna Mzee Nyika, unaona bana. Yaani matajiri wako wengi wengi tu. Unaona? Kuna huyo anamuita Aweso Mandondo, unaona eh? Unaona sasa huyo Aweso Mandondo huyo naye pia anapenda kulimiwa. Kwa hiyo wale sisi tutawalimia kama kulima vibarua, tutapata hela, mkono tena kinywani tu ndugu yangu. Vizuri kupambana. Mimi naamini kwa uwezo wetu tutatoka. Umeelewa? Sasa kama niko peke yangu ninafanya kazi vizuri, nafikiri nikiwa naye itakuwaje?
atafanya.
Umeelewa? Kwa hiyo bwana, karibu sana hapa nyumbani kwako. Na mimi kwanza ninachoshukuru kingine, unajua ninavyoshukuru vizuri, mimi najua kama tumefanana fanana hivi. Yaani kama mtu akiangalia sema kweli hawa ndugu, urefu kidogo, macho yetu kidogo, unaona bwana eh? Na kadhalika mfano. Kwa hiyo wewe jisikie uko nyumbani.
Wewe mamako ni nani?
Mimi bwana, mama yangu alikuwa anaitwa Amina Salum Oshi Mtua. Huyo ndo alikuwa mama yangu kipenzi. Alinipenda kweli, alinilea, yani alinitunza. Unaona bwana, maana baba alianza kufariki kabla yeye. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu amewachukua, sio kitu kibaya. Kwa hiyo ndugu yangu, karibu sana. Karibu sana ujisikie uko nyumbani. Sasa hemu ngoja nikwambie. Umesema unaitwa Bwana Bomoka. Mimi naona hilo Bomoka sasa hilo libaki kwa Bomoka. Lakini mimi nataka nikupe jina jipya wewe. Nikuite Bwana Makoti. Unajua kwa nini nakupa jina la Bwana Makoti? Mimi nilikuwa na mjomba wangu. Anaye alipotea tu ghafla. Unaona? Mpaka leo watu hawajui yuko wapi. Na mmefanana. Nakwambia ukweli. Yaani mmefanana sana. Sasa huyo bwana alikuwa koti lake bwana hilo nimeweka kama kumbukumbu. Umeona koti? Na lingine liko ndani. Huyo bwana yeye asubuhi koti, mchana koti, usiku koti, kitandani koti. Umeelewa? Anaitwa Bwana Makoti. Sasa mimi wewe nataka nikupe hilo koti lake moja kama ukumbusho, sababu mfanana na mjomba wako. Umeona? Nikupe hilo, yani kila mtu asema Bwana Makoti karudi. Kwa wazee wanaomtambua. Maana vijana wengine waliozaliwa sasa hivi hawamjui. Kwa hiyo ndugu yangu bwana, karibu sana. Wewe wala usijali ndugu yangu.
Jambo lako
Litakuwa la kwako.
Mimi ndo napenda undugu wa namna hiyo.
Na mimi nina upendo mkubwa sana kwenye maisha yangu.
Au sio? Safi sana ndugu yangu. Kuanzia leo wewe unaitwa Bwana Makoti. Sawa sawa? Usiwe na wasiwasi ndugu yangu, karibu ndani. Karibu ndani. Twende ndani. Maji yani kienda shamba huwa tunaweka huko. Wewe vipi? Nakuwa. Wa samahani ndugu yangu. Naweza kitu nikakuuliza, maana kuna kitu nataka nikuulize, lakini kinaweza kikakukwaza. Unajua sisi binadamu hatujakamilika. Ila unajua mimi na sasa hivi tupo kwa muda mrefu nyumbani na una miezi kama miwili au moja na nusu. Lakini bwana wewe ndugu yangu, wewe ulikuja na begi hapa na mimi najua kabisa ile begi mle ndani lina nguo. Lakini sasa cha ajabu wewe nguo zako kila siku hizi hizi, kwa sababu unajua hapo mtaa kati kuna demu kakuelewa. Lakini mwana ndugu yako yule bwana mpole, mnyenyekevu, lakini mbona hajawahi hata kubadilisha nguo? Na uko vizuri tu msafi, mwana mwenyewe una kipenzi chako, ukilala unaenda unafua, unaona asubuhi umevaa. Maana sasa nimeshakuwa kauka nkuvae. Na cha ajabu mimi nishakupa nguo kibao, wewe usijai kuona hata unavaa.
Unajua kwa kitu. Nataka siku safi.
Usafi mimi nimekupa nguo kibao, hata kuvaa kwenyewe sikuoni.
Uliniambia utanipa nini koti, utanipa koti.
Kwa sababu maana yake shida koti. Kwa hiyo nikikupa koti maana yake utakuwa unabadilisha nguo, si ndio? Bwana makoti. Bwana makoti koti lenyewe ndio hiyo. Umeona bwana. Mimi mjomba wangu alikuwa mjanja. Sio mtimba ndio wa maana huo. Wewe mwenyewe sikaupata wapi? Umeelewa? Kama hujalipenda sema. Umeelewa? Hapo check sasa hapo ulivyo. Yaani hapo sasa hapo. Hapo ndo unakamilika kuwa bwana makoti. Na mliofanana fanana hivi. Na huo sasa huo uchebe huo. Kapati Josems uchebe. Hapa sasa bwana makoti.
Baadaye.
Wapi tena kichangu?
Ila.
Mimi naona wapi ndugu yangu? Bwana simuelewi. Yaani kavaa ile karata ya makoti. Saizi jua kali lote kavaa koti. Na yeye ndo kaanza. Alafu ghafla tukaondoka ile jua kali.
Wala vipi? Wala siku wapi? Unaenda wapi? Unajua mimi na deni langu mpaka sasa hivi ananizungusha. Jana kaniambia saa 8. Saa 8 hiyo.
Mwanangu leo unakomplain sana. Sio unakomplain.
Oya, na mimi vitu vidogo. Deni langu unasema vitu vidogo?
Kwani wewe unamleshinga?
Buku. Du vipi mbona unashangaza?
Huku.
Buku wewe.
No, complain sana mwanangu.
Sio complain, mimi nadai hela yangu, umesikia? Afu huwezi kujua hela yangu mimi nimeipata wapi. Umesikia?
Nakatoka huyo jamaa.
Atoka kaenda wapi umemficha nini huku ndani? Mbona sikuelewi?
Ficha mimi.
Mbona sielewi elewi hapo?
Unasikia?
Ah, nitengaje kibwege bwege wewe.
Sema sana ingia ndani.
Oh, alafu. Sasa sikiliza, mimi nakwambia sio mimi siwezi kuongea bila sinyosha kidole.
Nyosha kidole.
Yaani nini nikikuonyesha hivyo ujue ni hatari, danger. Kwa hiyo akija umwambie bwana, buku langu. Na nikikutana naye huko mimi nitamalizana naye, umesikia?
Ila no.
Fresh.
Sema sikiliza ndugu yangu. Kitu. Unajua kwenye maisha ukitaka kitu chako, jambo lako, usifuate kwa pupa sana.
Ukilifuata taratibu unalipata. Umesikia?
Mbona unachanganya? Hivyo unajua bila hiyo hela mimi nimepatia hapa. Sasa sikiliza. Kubwa ni hilo, mfikishie ujumbe. Nikikutana naye huko mimi nitamalizana naye mwenyewe, au sio? Oa, mimi nataka pesa yangu.
Unasemaje?
Nataka pesa yangu.
Sasa mwanangu unashindwa wewe una usalamu nini eh?
Salamu vipi bwana, mimi nataka pesa yangu. Pesa yangu na salamu vipi kwa vipi bwana?
Ah, nimesema hela yako kesho saa 8 unanisikia mwanangu?
Oya, nane gani wewe? Kesho nikija salamu utaniambia hivyo hivyo kesho kesho kutwa mwisho wa siku inafika mwakani, umesikia? Mimi nataka pesa yangu sasa hivi.
Sasa mwanangu tulie tena wapi sasa? Oh, maisha.
Haipasi kujua mimi wewe unaenda wapi. Umesikia? Mimi nataka pesa yangu.
Sasa mimi sikwambia kesho saa 8, mbona
Mimi nataka sasa hivi sasa unaniambiaje kesho bwana? Sasa mimi nakuja pesa yangu unasemaje? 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 Watu ya mwachio
unaleta uyesu? Unaleta uyesu babu tu. Unaleta uyesu.
mimi
Wewe roho hiyo ya mtume umeipata wapi? Unamshika shika kijana wangu.
vipi hapo? Bwana kulepa pesa yangu hapo unaleta namna gani vipi wewe? Mwachie muonyeshe uone kama. Wewe mwachie aje huyo. Kesho unioni sio kitunguu. Wewe uniambie kitu wewe. Sasa ole wako kesho nije afu utanitambua mimi nani. Mimi kesho nikija mimi sikuelewi. Ama zako ama zangu. Utaniambia. Niambie wewe, nitakuambia wewe. Mimi nitakutafuta ufalme wewe.
Yaani mimi wananizuga na wanaume tangu lini wawili wakaingia gesti rafiki yangu wawili. Huwa ananifanyia mimi michezo hii michezo. Na mimi nitamuonyesha, mimi namsubiri hapa hapa kaka. Mimi napiki kwa msubiri.
Mwanaume kuna subiri nini? Eh?
Fika hapa kuna
Yaani una hata aibu kwanza kitu umeacha.
mimi kwa shamba kule nalima viatu nikavisahau, nimekuja tu mara moja, kuna mtu kumsubiri hapa ndio hivyo.
Wewe usinichezee akili yangu. Toka lini watu wanalima na soksi? Toka lini watu wanalima na soksi wewe? Wewe unajitia mjanja siku hizi.
Sasa hapo umenikutana nini?
Unajitia mjanja eh?
Unajua kabisa una
Yaani nakwambiaje? Hapa mimi leo siondoki. Unajua siondoki?
sasa ondoke vipi bwana? Na wewe mbona unanifanyia hivyo bwana?
Wewe kama mwanamke wako huko ndani ni leo.
Mbona hivyo bwana? Unakaa.
Nakaa ndio.
Sasa wewe unasubiri nini?
Tena uniache.
Sikiliza bwana, mimi nilikuwa nakusubiri wewe, nilikuwa najua utakuja. Kwa hiyo umekuja tuondoke.
Au kina? Yaani hapo ondoki na mimi.
Ah, mimi hapa siwezi kuondoka, na mimi nakaa.
Wewe kama unaenda nenda, kama unabaki baki.
Siendi, na mimi nakaa na kusubiri.
Yaani mimi niondoke peke yangu au nikuache hapo? Basi wote tutakoma hapa mpaka asubuhi. Unamsubiri na mimi namsubiri.
Wewe usijitie mjanja, usijitie mjanja. Huyo mwanamke leo mpaka nimshuhudie.
Yaani sasa umeona?
Yaani mpaka nimshuhudie. Ni leo hapa.
Basi tukomae wote hapa.
Yaani hapa
Kama kuna
Mbona uko hivyo?
ulikuwa
Una matatizo gani?
uliza maswali gani? Umetoka wapi? Na ulikuwa kwa nani?
Ah, mimi nangu natoka kwa shangazi. Toka juzi namwambia shangazi nitakuja. Sasa nimeamua kwenda.
Kwa leo umeamua kwenda kwa shangazi.
Ndiyo.
Sasa nakuuliza vizuri, naomba unijibu. Naomba unieleze vizuri yule nani? Yaani niambie, sitaki uniongopee. Shangazi yako yule shangazi yako.
Mume wangu naomba unisamehe mume wangu.
Unatembea, naomba wewe. Kule barabarani, yule shangazi yako. Yule shangazi yako kwa barabarani mnakumbatiana. Una mapenzi kuliko mimi. Una mapenzi sana na yule kuliko mimi. Shangazi yako ana rasta, shangazi yako anavaa fulana. Anavaa suruali shangazi yako. Yule shangazi yako. Kwani si unajua moyo unapouma kwenye mapenzi? Unakwambia hivi, unajua mapenzi yanavyouma? Kwanza acha. Wewe unanipenda?
Nakupenda mume wangu, nisamehe.
Nakuuliza vizuri. Kwa hiyo mapenzi unaonyesha barabarani kule unaona bora kuliko kunionyesha mimi mapenzi ndani, si ndio? Kwa hiyo yule muhimu sana, si ndio? Kwa hiyo yule bora sana, si ndio? Kuliko mimi nakupa kula mundani, mimi nakuvisha, sio? Yule muhimu mpaka muonyesha mapenzi barabarani watu waone kwamba nyinyi mnapendana sana. Kuliko mimi nakuuliza yule ni bora kuliko mimi. Sasa sikiliza. Sikiliza nikwambie, mapenzi yanauma. Sasa unajua jinsi gani mapenzi yanauma? Unajua?
Jinsi ninavyokupenda wewe. Na ndio maana nimekuweka hapa kwenye mvua, maana hii ni baraka. Na uwezo mimi wa kukununulia bonge la ndege. Haya! Nimemnunulia bibi yangu mimi ndege. Mpaka leo anayo. Mimi sikudanganyi. Sasa unajua ndege gani nataka nikununulie wewe? Nakununulia bonge la ndege la kunguru.
Kidi Rasta.
Yaani mwanangu wewe unafeli kishenzi. Yaani unamuongopea tu mtoto wa watu, yaani unampanga mzee wako wanyosha unawanyosha.
Wewe umetumwa.
Wapi mimi nakupanga mwanangu? Sema nini? Hicho unachokifanya unafeli, tena unafeli. Wewe dada, huyu jamaa anakuongopea. Huyu jamaa anakuongopea. Yaani yeye kazi yake anaongopea, alafu mwisho wa siku ukinyoka mwanangu unafeli.
Achana naye muone.
Yaani hapo unapoongea na yeye naye mimi nakashanza. Kwa hiyo hizo ndio itikadi zake. Kwa makini utafeli.
Oya mwanangu, sepa pita hivi kichaa wangu.
Sio sepa mwanangu, mimi nakupanga unafeli.
Oya babu pita hivi basi, pita hivi mwanangu.
Wewe vipi?
Vipi mbona unaharibu ya watu?
Ah.
Mbona hivyo?
Jaribu mimi nakupanga hizo itikadi unafeli.
Tuondoke baby, kwanza mguu hapa. Kwanza. Check paka muona paka anapotea njia, paka anapotea njia.
Sasa changali kwa au
Wewe mwanangu umezidi umbea, mtoto wa kiume wewe. Mwanaume sasa hivi asutwi mwanangu kicha wangu. Mbona unanifanyia hivyo kingalingali kimulimuli? Hapo mimi master lakini sio konki. Mimi konki ila sio master. Kicha wangu nitakuharibia. Oya babu leo naenda. Eh? Oya mimi naenda kufanya uzinduzi kicha wangu. Tembea mpenzi wangu. Hapa nakuta kelele bwana.
Jamani, sikilizeni. Kipindi hiki mnachokiona, kipindi cha mvua hiki. Takiwa watu waende shamba wakalime, tuvune.
Hilo unasema wewe ni neno na wazo zuri. Lakini sasa hivi kijijini kwetu tujue kumeingia sintofahamu fulani, watu wamezidi kuwa wavivu sana.
Kweli kweli.
Umeona?
Kweli.
Alafu watu wakikosa mazao, cha kwanza kabisa kumlaumu, wanamshushia lawama Mungu. Je, Mungu huyo wakati unapata ulishawahi kumshukuru? Utakuta jibu hamna, au sio bwana?
Wanamsahau. Wanamsahau.
Hapa kumeingia tu uvivu. Tukiacha uvivu, usio kama msimu uliopita, ujue tulikosa mazao hapa.
Kabisa.
Hivyo hivyo.
Kaja kipindi cha njaa, umeona bwana?
Hivyo hivyo.
Lakini sasa hivi tuanze, mtu anaenda kuchavanga huko anaacha majani, mpunga wote vizuri, umeona bwana?
Mm.
Sasa hivi tujipange. Tuweke mambo sawa. Umeona bwana? Alafu kingine tulime kisasa, tusilime kizamani. Umeona bwana? Kama unapanga hindi unalipanga kweli, mpunga unakaa vizuri. Hilo ndio swala la msingi. Na lingine, hata Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano amesema hapa kazi tu.
Kabisa.
Kabisa.
Hilo nalo neno.
Vijana wa kijiji wavivu bwana. Mimi nakwambia ukweli.
Kabisa.
Yule jamaa anaonekana mstaarabu sana ni mwanangu.
Wavivu kweli yani.
Sura yako kama binadamu mshikaji wangu na maneno yako.
Mungu sikuelewi kwa mimi mnyama au si?
Mwanangu wewe ni zaidi ya mnyama kwa sababu vitu unavyonifanyia mwanangu mimi nakumaindi. Yaani vitu unavyonifanyia mzee mimi nakumaindi.
Mnyama nani?
Washikaji huyu jamaa asomewa kunichukulia demu wangu. Yaani unajua demu wangu mimi napenda ile ile. Alafu jamaa yeye anajifanya kaja hapa nini mstaarabu na nini. Kunichukulia demu wangu mwanangu mimi nimekumaindi.
Swalibu juu hapa tunazungumzia masuala ya maendeleo ya kijiji. Kiujumla.
Maendeleo pia hata mimi naangalia, lakini kwamba swala la mpenzi wangu mimi husiana na maendeleo. Ila mshikaji unachonifanyia wewe washikaji, huyu jamaa mimi atakuja kuniona nuksi.
Oya.
Kwa sababu namwambia anajifanya anielewi, kila nikimchana anielewi.
Oya. Mwanangu usinitishe. Ah, mwanangu usinitishe.
Nisikutishe wapi mwanangu, mimi nakuchana.
Ah, babu unanisimamia au sio?
Mimi nakuchana ikanizonekea mimi nakumaindi.
Unanisimamia.
Yaani mimi nakusimamia kwa sababu sikopi, kwa mimi mwenyewe najiamini. Ila unachonifanyia mwanangu nitakufanyia kitu ambacho mwenyewe utajuta. Mimi nakumaindi mwanangu utajuta.
Baridi mwanangu fanya. Fanya mwanangu baridi wewe maskani mwanangu.
Wewe unajifanya hesabu hapo mwanangu mpaka mademu zetu napitia.
Baridi mwanangu.
Unajifanya wewe ndio kwa baba na nini msela sio mtu basi utajuta mwanangu.
Shokali. Shokali, shokali utaona mwanangu.
Mimi sasa hizo mwanangu, mimi nawaambia kweli ni washikaji hapo mimi wa kwanza kuletea mimi sawa.
Acha hizo mambo.
Yule mwanangu mimi nakuahidi. Yaani nakuahidi.
Kicha yaani kicha wangu umenisimamia.
Unaelewa? Yaani nakusimamia kwa sababu najiamini. Ila mimi nakupanga, mimi nakufanyia kitu kwa
Baridi. Baridi mwanangu. Baridi fanya mwanangu, fanya mwanangu, mimi sikusimami.
Kwa sababu mimi nakumaindi. Washikaji mtaniona mimi.
Oya, acha hizo.
Kile nitakachokufanyia mwanangu, nitakachokufanyia utajuta.
Acha hizo wewe.
Au wewe utajuta basi unaona?
Wewe na mambo gani hayo?
Mambo gani nayo nini mwanangu?
Wewe kumbe unachukua mademu za watu naye.
Wewe unajua wewe demu umemchukua demu wa mtu kaoa kicha wangu.
Wewe ushajua mtu ana mtu afu unamfuatilia bwana wewe.
Babu ngoja nikwambie kitu, mademu hapa kijijini mwenyewe unawajua. Chapa yale. Sasa kuna mwanamke hapa mtu kajipendekeza mwenyewe demu kanifuata mwanangu ni mwache. Ah babu ushamba huo.
Acha mambo hayo na wewe. Mambo gani hayo unaleta na wewe? Chukua mademu za watu. Ndio hivyo.
Wewe mwanangu chuma, chuma ndio uliwa na kutu lakini mtu uliwa na mtu.
Sikia mwanangu.
Mkavu nini?
Wewe jamaa kule sijui umchukulia leo.
Mimi sijamchukulia demu wake mwanangu, mademu wote tu vipi? Oi.
Niambie kaka.
Vipi?
Safi bwana.
Inakuwaje?
Ah, salama.
Wewe bwana, pilika pilika shehe wangu, una mbwembwe wewe.
Ah, mwanangu. Kaseti wewe unapopata mkate hapa lazima mbwembwe. Ah, wewe noma.
Eh?
Ah, wewe noma. Ah, mwanangu.
Mimi nuski.
Ah, wewe yake Mungu.
Nuksi.
Wewe wewe Israeli kaka.
Israeli majina gani tunapewa?
Wewe Israeli. Kisha kwambia kaka, sio ndio Twalibu.
Eh? Twalibu namjua.
Twalibu kanyoka wewe.
Twalibu kafa.
Ndio.
Acha masiala.
Masiala tena.
Twalibu huyu kafa lini?
Twalibu huyu huyu kaka. Mimi si nakwambia.
Kijana tu tumepigizana kelele kafa.
Hapa Twalibu.
Acha bwana, acha masiala bwana.
Sio masiala kaka, nakwambia kweli.
Inna lillahi.
Inalilahi tena. Nakwambia wewe hatari. Brother wewe hatari sana.
Bwana poa mwanangu, poa.
Eh?
Baridi haina mambo. Poa mwanangu. Sasa la kucheka hili.
Hamna noma. Mimi nacheka kwa jinsi ulivyo wewe yani.
Siko huko kwako.
Sika bado naona. Sijajua vizuri taarifa hizi nimezipata hivi punde.
Poa mwanangu. Poa.
Hamna noma kaka.
Haya. Sasa wewe kafa kafaje? Anakufaje kufaje? Ndiye kafa kiwepesi wepesi. Oya pacha. Oyo. Niona kigoda mwanangu kwa ubuyo. Kigoda kwanza. Sasa unarudisha ndani wakati naenda shamba kijana. Hilo heka. Hapa nipigiwa simu na nani huyu? Bwana kwa yule Pius yule.
Yule mweupe mweupe kule.
Yaani yule pale anataka tukamwatulie. Unaona bwana ana kipande chake kama eka moja, tukamkwatulia afu tumpandie mahindi. Mwanangu.
Ngoja.
Fanya hivyo mwanangu. Fanya fast.
Acha. Acha.
Ah, ngoja kuna mchanga huko. Wewe ngoja basi mama. Japo mimi unajua hili dude letu ile aliibiwage na mtu nini. Lakini muhimu kwanza kujilinda, umeona?
Bwana. Achana navyo hivyo.
Ah. Bwana sasa hivi waganga wanatafuta sana vitu kama hivi. Unaelewa? Wenzetu vile juu. Waganga wanatafuta sana hivi vitu. Sasa babu shamba la Kristo unajua?
Eh? Ah,
Panga la nini mwanangu
No, why? Wale wengine
mimi wewe utaniacha utupu ujue nje mbele za watu wewe.
Sikutaki. Wewe vipi wewe?
Kuhusu nini?
Umezidi malaya?
Ni malaya.
Ndio, kupita na sketi.
Ah, ni malaya.
Ndio wewe malaya. Mimi nachukua pesa zangu nakupa wewe kwa ajili.
Kwa hiyo
Kwa sababu nakupenda lakini hupendeki. Upendeki.
sasa mimi nimetembea na nani? Mimi mke wangu ni wewe.
Wewe umezidi malaya.
Sipendeki mimi, si ndio?
Ndio.
Leo unaniita jina la kike mimi sipendeki. Wewe bwana mimi sipendi. Kwa hiyo unitaki. Mimi nakuuliza unanitaka au unitaki?
Malaya wewe. Malaya.
Wewe unaniacha mimi kwa hali hii mimi? Eh? Yaani unanifanya mimi tena nakaa mbali na nguo zangu afu ghafla tu unasema wewe unatoka unitaki.
Malaya sana wewe.
Mie huyo leo eh?
Umezidi. Kila mwanamke ni wako kupita na sketi kwa mwanamke wako.
Wewe usinizibe mdomo, umeanza na wewe. Wewe umeanza wewe. Wewe mtu mwema wewe. Wewe mimi nakwambia ngoja ni mchane. Oya. Wewe demu si unitaki wewe.
Sikutaki ndio.
Utanijua mimi nani bwana wewe?
Sikutaki. Wala kama kwako wewe.
Utabaki hadharani wewe. Niache na wewe bwana, utabaki hadharani wewe. Pumbavu wewe. Wewe unitaki mimi? Mimi sitaki kuachwa, mimi naacha. Mimi nina vipolo. Mimi nina vipolo kibao. Yaani mimi kama simba nina vipolo kibao mimi. Nina midemu kibao kwa taarifa yako.
Unasemaje?
Hujanisikia uje uwe? Pumbavu unanikataa? Eh, muoneni huyu. Ondoka. Walipita nzia. Wapi kwa Juni? Sikapita wapi? Kapita wapi? Wewe mwanangu usinizibe mdomo. Unanichapishaje mimi? Unanichapisha mimi sijamaliza kunywa. Na kwa taarifa yako, yaani huyo mimi ningemjua kama mama yake. Nakwambia ningemjua mama yake mzazi, ningetembea naye. Eh, mimi nakwambia. Sasa ndani. Njoo changu, njoo changu, njoo changu. Wewe ndio mchizi wangu.
Halo. Nishashuka. Nimeshuka muda. Mimi najua ushafika stendi. Ulivyoniambia unatoka nikajua nitakukuta stendi. Nishashuka mbona muda tena gari yenyewe ishaondoka pia. Niko hapa maeneo ya
Vipi?
Salama pesa gani?
Pole kwa kuchelewesha.
Ah, usijali.
Hiyo gari nimeiona, kasema dada anaweza nikawa amepita.
Wewe nikawa na wasiwasi kama nikupigie simu.
Ah, wala usijali. Pole sana dada. Kwa hiyo umeona dadangu leo nilivyokuzungusha. Umepaona? Hayo ndio mandhari.
Sana.
Umeona mashamba, umeona usinunue tu mpunga.
Yaani kweli.
Halimradi umenunua mpunga, lakini je, watu wanaolima wanapataje shida?
Ni kweli.
Kule kunaitwa kitivo.
Kitivo kuna mitihani.
Mingi sana.
Mitihani hiyo kuna wadudu wanaitwa minyula.
Sifahamu.
Ruba, yule wa kuganda ndi.
Hawafahamu wale wanaogana na kung'ata.
Kwa wale naujua.
Wananyonyaga damu.
Na lile ziwa lile kubwa ambalo nimekupeleka, ziwa kubwa lile. Kule chini kule kule.
Huku huku bondeni huku.
Lile pale linaitwa Ziwa Kumba.
Nimeliona. We. Kuna ziwa linaitwa Ziwa Kumba.
Ndio lile sasa Ziwa Kumba. Ndio jina lake.
Hatari.
Ukisikia Kumba Kumba ndio kule. Story yake kubwa pale kuna mtu aliingia akakumbwa na upepo ndio likatoka lile ziwa.
Oh. We. Kumbe kuna historia basi.
Lile Ziwa Kumba.
Ina maana huku ukileta watalii wanaenjoy.
Alafu sasa mimi nikwambia ukawafikishia ujumbe wa wanaume wa Dar.
Sawa sawa.
Wao wanasema huku kijijini, huku sio kijijini, wao ndio wanaishi kijijini.
Ni kweli kabisa.
Umeelewa?
Kweli.
Sisi tunalima huku.
Wanaume wa mjini na kijijini ni tofauti. Unajua wanaume wa mjini wanasifika tu kutokana na utanashati wao.
Ah, sasa sisi huku utana fulana huku.
Lakini hawana mtazamo wa kumtazama mtu maisha yake yakoje.
Vizuri.
Yaani na mkulima ana maisha kuliko hata anayekaa mjini.
Barabara.
Kweli kabisa.
Na kingine nikwambie. Ukawaambie wanaume wadau wafikishie, sisi wanaume wa chips mayai. Sisi nginja nginja ngangari ngangari.
Sawa sawa kakaangu wewe.
Umenielewa? Yaani nikikwambia nginja nginja ngangari ngangari sisi.
Yaani unanifurahisha sana.
Leo nikunong'oneze tukikwambia nginja nginja ngangari ngangari sisi mpaka chumbani.
We.
Nginja nginja ngangari ngangari.
Uko vizuri.
Hala.
Sawa sawa.
Sisi huko hakuna mchuzi wa pweza. Sijui hakuna ile putururu. Tena mimi nakwambia hivi, Dar es Salaam wenyewe hawajijui. Dar es Salaam kuna wanaume wa aina hizi?
Tatu.
Aina tatu. Kuna mwanaume, mvulana na kadhalika.
Sawa sawa.
Au na kadhalika unawajua wa aina gani?
Na wajulia kwa.
Si wale wanafanya vidole vyao hivi.
Vidole juu.
Ehe.
Sawa sawa.
Sasa sisi huku ni wanaume kweli.
Yaani kaka wewe. Katika siku umenifurahisha ni
Na leo nakupa neno la mwisho ili ukawaambie wanaume wote wa Dar. Ukawaambie tena huu msemo, sio wanaume wa Dar hadi wanawake.
Ni kweli.
Sisi huku kwetu tukisema ziwa kwa Kisambaa. Unajua ziwa kwa Kisambaa? Unajua ziwa kwa Kisambaa?
Sijuaje.
Hujui? Hilo ukisema ni matusi.
Eh?
Tena makubwa kwa Kiswahili.
We. Eh?
Yaani ukisema ziwa kwa Kisambaa, matusi makubwa.
Hatari. Eh? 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 We.
Wewe ukifika Dar muulize Msambaa yote, bana ziwa linaitwaje?
Nini? Je? Hatari kakaangu. Yaani mimi nashukuru sana kwa kweli. Maana kwanza umenikaribisha kiukarimu. Alafu umenitembeza nimejua mji. Yaani huu mji wa hapa kijijini kwenu nimeuelewa vizuri sana.
Hapa bado.
Eh?
Hapa bado.
Kweli?
Huo sijakupeleka Songea.
Eh?
Unasema kunaitwa Songea. Sijakupeleka Mkwajuni.
We. Eh?
Sijakupeleka huko, kuna hapo majengo hapo wanapokaa mabucha ya.
Unajua basi hapa ni pazuri sana sana.
Pasuli.
Yaani hapa kuna kwanza kuna kitu kimoja nimejifundisha, unajua? Kuna mandhari mazuri, halafu kuna ukarimu.
Umeona eh?
Umeona? Yaani kuna kitu ukarimu. Yaani lazima ukikutana na mtu ana ile kukusalimia kwa happy. Unajua kule mjini mtu anakusalimia kwa happy lakini ana kitu anatega.
Tusaidi.
Eh.
Mambo.
Au akikusalimia kwa ukarimu unajua kuna kitu chake anahitaji.
Ndio maana watu wa mjini wako busy sana, wanasahau hata wake zao au waume zao.
Yaani kaka mimi nakushukuru sana kwa kweli. Nakushukuru sana, asante sana.
Haya, karibu dada.
Ila bwana, unajua katika maisha kuna kitu kimoja, samahani sana. Pale wakati unanipokea kuna yule kaka yule ambaye ulikuja kunipokea naye yule. Ni nani wako yule?
Ah, yule bwana makoti. Yule bwana ni ndugu yangu.
We.
Ndugu yule. Tena tunaondoka.
Ndugu yako kabisa?
Kabisa.
Ni ndugu yako kivipi?
Ni ndugu yangu yule bwana. Ndugu wa karibu kabisa na mimi naye.
Yule kaka nilivyomuona si mgeni sana kwenye sura yangu.
Sio mgeni sana kwenye sura yako. Ah, yule bwana anaitwa Kibanda Bomoka Makungwe. Ametoka Dar es Salaam sehemu moja inaitwa Vingunguti.
Ni huyo huyo ninayemfahamu.
Sema ndio simu inaita. Halo?
Ila samahani.
Halo? Ah. Ah, sawa sawa. Ah, niko na huyu dada hapa ndo tunamalizia hapa. Tuje kubeba hivyo viroba vya mpunga hivyo. Vimepatikana 50. Sawa sawa. Huo mpunga wenyewe mweupe. Usije kabla hujapika pilau. Maana sasa hivi unajua mipunga mingine ilizorota na kadhalika mfano Mweupe huo. Umenyooka namna hii. Aha, ila magunia 50 na mwingine ana 25. 75 hiyo.
75. Sitaki cha juu. Magunia 75, wewe nitakuletea tajiri mpaka hapo tutazungumza naye. Tuko kwa Halima Bucha hadi hapa pabu. Hali ya hewa. Marhaba. So dakta. Basi haina shida. Mimi nakujua wewe. Sasa acha kisokolo kunyu, mimi nakufahamu vizuri. Umesema magunia 70 na ngapi? Na 5. Okay, haya. Haya.
Samahani. Ila yule si ndugu yako lakini ulimuhifadhi.
Ya, ndio nimemhifadhi. Wanasema siku zote msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Na anajitenga na uongo basi yeye ni adui wa Mungu kwa 100%.
Mwenye dhambi.
Mimi katika familia yetu nimezaliwa peke yangu. Mwenyezi Mungu alishusha nishani yake na baraka zake nikazaliwa peke yangu. Wazazi wengi na walezi huwa wanasema ukizaa mtoto mmoja si kuna nuksi na vitu vingine. Lakini Mungu ndio amekuandikia.
Mtoto mmoja ndo riziki yako.
Kwa hiyo baba na mama kwao nilitoka mimi peke yake. Lakini pia ninavyokuambia alitangulia baba yangu kufariki,
Pole sana, pole sana kaka.
akatangulia mama yangu Amina Salum Moshi Mtua.
Pole sana kaka. Pole sana.
Kwa hiyo mimi unavyoniona hata pale kwenye mji wangu pale niko peke yangu.
Pole sana.
Sasa yule kijana au ndugu yangu yule nilimuona anatangatanga hapa. Na unajua kuna serikali, kila sehemu kuna mamlaka yake na vitu vingine na sheria.
Ni kweli, ni kweli.
Baada ya kumuona anatangatanga sana nikasema kwa nini atangetange? Nikamwita nikajaribu kumuuliza.
Ila kwa leo tusilizungumzie. Leo tunywe tu.
Lakini ya wema hayo kweli?
Hapana, hakuna shida.
Yako vizuri hayo?
Hakuna shida kabisa.
Una uhakika dadangu?
Yaani hapo, yaani tuwe happy, tumekuja kwa ajili ya kunywa.
Yule boy, lete mwanangu, lete mambo, lete mbili mbili.
Naam.
Lete mbili mbili.
Hapo hapo.
Lete kama tulivyo.
Sawa.
Unaona bwana, haya ndio mambo.
Njoo. Njoo, sogea hapa. Wewe.
Sijaongea chochote kaka. Sijaongea chochote kabisa. Yaani sijaongea, haki ya Mungu na hapa. Sijaongea chochote kabisa.
Kuanzia kesho sitaki kukuona.
Haina shida kaka, unaondoka.
Mbele, wote kesho.
Naondoka hata kama mzigo. Hata kama mzigo.
Juzi wakati tumekaa baa pale tunakunywa, kuna vitu ulikuwa unanigusia au ulinigusia kuhusu ndugu yangu bwana Makoti. Sasa wewe kama ulivyosema ni vyema ukanidokezea au ukaelezea kuniambia, maana nijue kama ni mtu mbaya niishi naye kwa tahadhari. Lakini kama mtu mzuri basi niendelee kuishi naye, au kama ana jambo lolote au ana mapungufu yote niweze kuyajua ili niweze kumtambua zaidi. Kama nilivyokuambia mimi nimemchukua tu na ninaishi naye. Kikweli namkubali. Kwa sababu unaondoka leo, basi ni vyema ukaniambia dadangu, maana sasa hivi umeniambia wewe sio bosi wangu tena, wewe sio mfanyabiashara, ni ndugu.
Ndugu.
Kwa hiyo ni vyema mimi kama ndugu yako kaniweka wazi.
Unajua kaka, yule kijana mimi naomba tu kaka nikuage. Niende. Kuhusu mzigo wangu.
Utanipakizia tu kwenye magari ya mizigo na kutumia hela ya kupakizia mizigo.
Ah, sawa sawa dada.
Mambo mengine kakaangu, naomba tuongee kwenye simu.
Wala usijali.
Mimi naomba tu nikuage kakaangu.
Haya haya. Haya dada.
Haya kakaangu, nashukuru sana.
Haya dada sweet.
Siku njema.
Haya, wasalimie watoto, shemeji.
Haya kaka. Haya. Haya kaka.
Eh bwana. Au sio? Haya haya.
Haya.
Haya. Oe. Umeingia tu sasa hivi ndugu yangu hapa.
Kuna issue na kufanya. Kuja.
Yaani inatishia amani sana. Tukio la tatu, la pili.
La pili mheshimiwa.
Ah!
Kuna haja ya kufanya kitu mheshimiwa.
Muuaji yupo, muuaji yupo afande. Alafu sijui.
Alafu wauaji hawakutaka chochote unajua. Mkoba, eh?
Sasa afande hapa kinachotakiwa huyu alobo sogea hapa mbele.
Ndio.
Ile tukio umeliona saa ngapi?
Mimi nilikuwa natoka huko, naenda zangu hapo maskani kama kawaida yangu. Sasa nafika hapa naona sielewi, mimi nimekuta tu mtu kalala hapa.
Sawa sawa. Sasa kwa hiyo wewe huyu dada unamfahamu?
Hapana, simfahamu
Ni atakuwa ni mgeni kijijini hapa.
kabisa.
Hapa wewe unaishi hapa hapa.
Mimi nakaa hapo nyumba ya pili.
Sasa huo mwili tutaondoka nao kwenda kituoni. Lakini pale tutapohitaji nani wako tutakuita. Sasa kinachotakiwa kwamba afande, huyo mtu atakuwa kwamba asogezwe, afu tupigie gari pale kituoni hiji tumpeleke mchwani.
Ndio. Sawa sawa.
Mwanangu Kido unamchukulia chukuliaje?
Mimi simuelewi mwanangu, simuelewi kabisa.
Sababu hapa maskani washikaji kama watatu hivi wamedondoka kwa ajili yake yeye.
Kwa ajili yake. Anachoongea kinafanya nini?
Inatokea.
Sasa si mchawi yule.
Yaani huyu mimi nafikiria hivi hivi. Kwa sababu huyu itakuwa mikoba ya babu yake ya bibi yake kakabidhiwa yeye.
Mimi naona ni yule tusiongee naye. Kwa sababu ukishagombana naye tu basi akishakutabiria kitu chake, unajua ni hicho hicho kinatokea.
Kwa hiyo yule mchawi yule. Na maana yeye ni mtabiri wa hali ya hewa.
Ah, huyu mchawi.
Ni mchawi.
Mimi nakwambia huyu ni mchawi.
Haondokewi na madudedude humu kwenye shingo humu.
Si babu yake na bibi wamempa vile vitu. Kwa hiyo sasa ananyanyasa watu kama sisi ambao hatujui chochote. Ushaona bwana? Kale mbali mtu kama yule afai hata hapa maskani yani.
Kweli. Mimi
Usije ukamwambia ukweli siku moja hapa maskani atakuua, sawa? Mimi nakwambia kweli atakuua yule mtu.
Kweli.
Ndio maana mimi hata kigombana nani mimi nachukulia tu hizo ili nisiongee naye.
Au uondoke tu lile eneo la tukio.
Au nitembee. Kwa sababu ukiongea naye akishakuamshia, akishakutabiria, basi umeenda na maji.
Isingekuwa huyu, yasingetokea.
Dawa.
Biashara zake za kujifanya eti oh, mimi natabiri na nachotabiri lazima kitokee. Yaani kweli kinatokea. Sio mtu mzuri hata kutembea naye yule.
Si mchawi mtu. Wewe! Wewe!
Oya kafunga huyu.
Huyu lazima tuzee naye, unaenda Goma naye.
Oya hata kama kafunga hapa, akirudi lazima tuzae naye huyu. Ujumbe ataukuta hapa kwamba tutarudi.
Goma naye.
Yaani huyu lazima tuzae naye huyu, hatumwachi hapa.
Huyu tunamfuatilia mwanzo mwisho.
Oya sasa hapo atuchukuliaje huyu?
Tulale huyu. Wenzetu mwanangu. Achukua si mabwiji huyu.
Oya tunaondoka, kesho tutarudi hapa.
Goma naye.
Haya mambo bado yapo. Eh? Yaani wewe unashinda kupita huko unakuja kunipamia mimi. Eh?
Afu sikiliza nakwambia, huu mwili unagongwa na wanawake sio wewe. Wewe mtoto wa kiume unakujaje kugonga mwili kama huu mwili wa dhahabu? Wewe unachezea mwili unaujua. Afu usinitishe na urefu wako. Uache mambo ya ajabu. Urefu sisi ndefu usinitishe nazo. Mimi mwenyewe mbaya vile vile. Afu usiniangalie kwa dharau ukajua kwamba mimi nakuogopa. Unasikia?
Wewe ndio kitu kuna nini mbona sielewi?
Sikiliza. Haya maswali utaenda kujibu kwa kituoni, sawa?
Wewe nani? Wewe nani kwanza?
Sikiliza. Kama ukitaka kutujua, mimi ni afisa polisi kutoka kituo cha kati.
Na mimi na matatizo gani?
Mpaka sasa uko chini ya ulinzi.
Nina shida gani mimi?
Hautakiwi kujibu, utaenda kujibiwa huko.
Nina shida gani? Ngoja sasa usinikute kwanza, tatizo liko wapi?
Hatutaki maelezo.
Ngoja basi kwanza.
Hatutaki.
Sasa mimi mnanipeleka wapi mimi? Ngojeni basi.
Hatutaki maelezo.
Afande, mtu sijui nilichofanya jamani.
Mimi mwenyewe afande mimi
Jamani. Mimi mtoto wa watu nimefanya nini mimi jamani? Eh? Mimi sina deni. Sio jambazi. Sasa ni fashion. Nashukuru afande. Natoka. Nyinyi mtakuwa machizi. Natoka.
Ongoza njia twende bwana.
Afande, mimi sina kosa.
Ndio kiuko. Nipe karatasi yako. Mwangalia kwanza kama sawa. Simu, pete, acha nimeona. Chukua. Utaenda kuvalia huko mbele ya safari. Viatu usi, hebu muangalie viatu vyake. Kijana, utavalia nje.
Bado mkuu.
Ah, unaweza kwenda.
Nashukuru sana.
Haya.
Sasa poa.
Ndio usiku ongea na mtumiwa hayo. Kijana, mbona mzee? Tumemwachia kwa sababu tumegundua ana hatia. Sasa wewe unaleta ujanja ujanja, utaendelea kuwa ndani humu mpaka uchunguzi utakapokamilika. Sawa? Mbona kama kijana tu nguvu ya taifa. Eh? Kwa nini unaogopa?
Afande, mimi wananisingizia tu, mimi sijaua mtu yoyote.
Wewe jeshi la polisi na kusingizia?
Sina maana kwamba jeshi la polisi wananisingizia, lakini mimi sijaua mtu yoyote, sina hatia mimi.
Eti hauna hatia. Sasa kwa nini kila unachokuwa unaongea kinatokea?
Afande, kwa kweli, kwa hiyo mimi sifahamu. Lakini na pia haki ya Mungu vile billahi mimi sijaua mtu.
Ah, kwa mdomo wako umekuponza. Sasa basi kama mdomo wako umekuponza, wewe utaenda mbele ya mahakama ndo utajibu.
Afande, hebu nisaidie saidia tu afande.
Hey, chukua huyu bwana, mrudishe ndani.
Nisaidieni jamani, eh?
Unaingiaje kituo cha polisi huko?
Afande, wewe sio muuaji. Muuaji ni mimi hapa.
Swalimu. Usalimu kenda. Ah, sio kama sauti ya kuku.
Wanajaova na maana hajawapa chakula. Twalibu. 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 Twalibu amka. Twalibu. Twalibu. Twalibu amka. Umepatwa na nini Twalibu? Mbona hivyo? Mungu wangu. Amka Twalibu. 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 Ni nini lakini jamani? Mungu.
Sasa afande, huyu inavyoonekana kabisa ana dalili za kunyongwa.
Ndio hapana. Sawa.
Wewe dada, hapa mnaishi wangapi?
Anafanya kuja tu hapana. Hapana, mimi nilitoka ndani tu nikawa namuita Twalibu Twalibu, nikamkuta amedondoka.
Huyu kanyonga. Huyu tena
Hamjawahi kuishi na majirani kwa ubaya, tatizo na mtu?
Hapana, hatujawahi kuishi vibaya.
Tulia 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 tulia.
Okay. Sasa dada, huu mwili inabidi tuondoke nao kwa ajili ya maelezo zaidi kwa ajili ya jeshi la polisi kwa ajili ya uchunguzi.
Hapo
Wewe achana naye, achana naye.
Mwangalie vizuri hajafa mdogo wangu.
Hapana. Sasa huyu inabidi tuondoke naye kwa ajili ya
uchunguzi. Sasa wewe dada, sikiliza, huu mwili tutaondoka nao kwa ajili ya uchunguzi zaidi, unasikia?
Mdogo wangu hajafa.
Usimshike shike maiti.
acha. Hii ni kazi ya jeshi la polisi.
Mwache.
Nani? Afande Msafara. Mgeuza gari hapo.
Hii hali imekuwa mbaya. Sasa kila ikiwa hivyo wananchi tutapata amani kweli? Hawana amani. Eti afande unaionaje?
Mheshimiwa, hili swala linatakiwa tulifanyie utaratibu kwa haraka sana ili tuweze kujua tatizo hili linatokana na nini.
Kaka njoo. Njoo njoo. Kaka unaitwa nani? Unaitwa Rashidi nani? Ile tukio unajua mnani yake?
Nilipoingia kwenye hichi kijiji, huyu jamaa alinipokea vizuri. Ilikuwa sio rafiki tu, alikuwa kama ndugu yangu. Lolote ambalo nilikuwa nafanyiwa huyu jamaa, yote nilikuwa nayafanya, mauaji ni mimi hapa, sio huyu.
Kwa wewe ndio muuaji.
Mimi ndo muuaji.
Pumbavu kabisa. Wewe kamata upeleka ndani. Umekuja mkutafuta bangi kwa unakimbia, maana hapa kituo cha polisi tumekuja kugawa michele hapa. Wote ujasiri tu hapa mmekuta bangi zenu mnakuja kituoni. Sasa sikiliza kijana. Wewe Afande, huyu tutamwachia, lakini muda wote jeshi la polisi itakapokuhitaji utahitajika kituoni.
Sawa afande.
Na kila siku saa 4 asubuhi lazima uje kuripoti. Sawa? Hauko huru ila uko huru.
Sawa.
Haya, zingatia. Hebu